Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kuwa hapa na kupendezwa yeye kufanyika sherehe hizi za mahafali ya 16 ya Taasisi ya Uhasibu zinazohusisha wahitimu wa kampasi ya Mbeya. TIA ni mojawapo ya vyuo vya elimu ya juu ambavyo vimekuwa vikiongoza kutoa wafaulu wengi wa shahada ya juu katika taaluma ya uhasibu, yani CPAs, na ile ya ugavi, yani Certified Procurement and Supplies CPSSP. Mafanikio haya yameambatana na ubora wa wahitimu ambao waajiri wa sekta ya umma na sekta binafsi wamekuwa wanaleta maombi ya kuwahitaji sana wahitimu wa taasisi hii. Binafsi naipongeza management na wafanyakazi wa TIA kuwezesha ubora huu wa kutukuka. Mhitimu aondoke na changamoto hizi, kila mmoja anatakiwa achangie katika taaluma yake katika ukuaji uchumi. Wewe mhitimu na elimu uliyopata, jiulize mchango wako utakuwa upi? Pia wewe binafsi utakapokuwa popote kikazi, jiangalie mchango wako kitaifa zaidi. Yaani jifanyie tathmini wewe. Ujipime kwenye uchumi wa taifa, unachangiaje kutokana na taaluma yako katika sehemu unayokuwepo, ili ukiondoka uache kumbukumbu katika taifa, jamii na familia yako. Kwamba wahitimu wote mwana dhana ya kuwa na ubunifu kazini. Ukiwa mwajiriwa au umejiajiri, hivyo kuhitimu kwenu leo katika kozi mbalimbali ni mwanzo tu wa safari ndefu katika maisha yenu ya kitaaluma na kikazi. Hivyo mafanikio hayo uliyoyapata yanaanzisha changamoto mpya. Elimu uliyoipata ndiyo sehemu ya zana au silaha ya kuanza kabili changamoto kama dhana ya mwalimu ilivyokuwa. Na kwamba nyote leo mtakuwa mabalozi wa TIA huko nje. Baadhi yenu baada ya kutumikia vyeti kama tumesema, mtaajiriwa na wengine mtajiajiri, na mtakaorudi makazini kwa ajili wenu kuendelea na majukumu yenu. Napenda niwaase kuwa mtakapokuwa kazini mtumie elimu mlioipata kuleta ubunifu na mabadiliko ya kweli kwa taifa hili kwa manufaa yenu na ya waajiri wenu. Muonyeshe utofauti katika utendaji kazi yenu na wahitimu wa vyuo vingine, ili waajiri wajenge imani kwamba wahitimu wa TIA ni bora na ni watofauti na wengine.
Mahafali ya 16 oye! Asanteni sana. Napenda kutoa pongezi maalum kwa wahitimu wote kwa bidii yenu katika masomo iliyopelekea kufaulu mitihani yenu na hivyo kustahili kutunukiwa vyeti, stashahada na shahada leo hii. Hongereni sana. Mwenyekiti, nimeelezwa kwamba tangu taasisi ianzishwe kumekuwepo na mabadiliko makubwa ya uongozi, utendaji na utoaji wa huduma. Mabadiliko haya, mwenyekiti wa bodi, yametokana na ushirikiano mzuri wa bodi yako, management, wahadhiri, watumishi pamoja na serikali kwa ujumla wake. Idadi kubwa ya wahitimu waliopo mbele yetu ni ushahidi tosha wa juhudi na ushirikiano mzuri baina ya taasisi na serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na taasisi katika kuandaa wataalamu katika tasnia ya uhasibu, biashara, masoko, ununuzi pamoja na ugavi. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu kwa weledi, na sisi kama serikali tutaendelea kuwaunga mkono. Napenda kuwapongeza sana kwa kuhitimu rasmi mafunzo yenu leo hii. Safari ya mafunzo yenu ilikuwa ni ndefu, mmekabiliana na changamoto za hapa na pale, lakini wengi mmeweza kutimiza ndoto zenu. Mmedhihirisha umahiri wenu na kutupa wasaa wa kushuhudia matunda ya juhudi zenu leo hii katika kampasi yetu hii ya Mbeya. Hivyo ndugu wahitimu, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango na kwa niaba ya serikali, sina budi kutoa tena pongezi zangu za dhati kwa uongozi, wahadhiri na wafanyakazi wote kwa kazi nzuri walioifanya katika kipindi chote cha mafunzo yenu. Safari yenu ya mafunzo haikuwa nyepesi. Safari yenu ilihitaji uvumilivu, ushirikiano, nidhamu na kujituma. Kwa pamoja Haya ndiyo yanayowezesha kufikia hatua hii muhimu, na kwenu nasema hongereni, hongereni sana. Ndugu wahitimu, napenda kuasa kwamba hatua mliofikia iwe ni chachu ya kujiimarisha zaidi kitaaluma ili kuweza kushindana katika soko la ajira na kujiajiri. Msipojiimarisha, ndugu wahitimu, mtajikuta kazi zenu zinachukuliwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Yapo mabadiliko mengi yanaendelea kutokea kwenye kanda zetu za ushirikiano wa kimataifa kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Ndugu wahitimu, serikali ya awamu ya tano inahimiza sana kufanya kazi kwa bidii. Hapa kazi tu. Natambua kwamba baadhi yenu mnazo ajira za kuajiriwa, kujiajiri, na wengi wenu mnaingia sokoni kutafuta ajira au mitaji ya kujiajiri wenyewe. Soko letu la ajira, ndugu wahitimu, ni dogo. Soko rasmi la ajira ni dogo sana, na hivyo halikidhi mahitaji wa wahitimu wote nchini. Ili kukabiliana na changamoto ya soko la ajira, ni vema ndugu wahitimu mkaelekeza mawazo yenu kwenye kujiajiri badala ya kuajiriwa. Pili, kwa wale walio na ajira, mnatakiwa kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, ubunifu, umakini na weledi. Tatu, mjiepushe na vitendo vishawishi au vitendo vya rushwa na ubadhirifu mnapokuwa makazini. Ndugu wahitimu, vitendo vya rushwa na ubadhirifu vina madhara makubwa kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini pia vina madhara kwa uchumi wa taifa letu sote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana kwa wahitimu wetu. Wanasubiri kwa hamu kubwa kupokea tunuku zao. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wahitimu wote wa leo kwa kufaulu vizuri masomo yao licha ya changamoto mbalimbali za kitaaluma na kijamii katika kipindi chote cha masomo yao hapa chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kuishukuru na kuipongeza Bodi ya Ushauri ya Wizara ambayo inaongozwa na Wakili Saidi Msendo Chiguma kwa kazi yao nzuri na ushirikiano mkubwa wanaotoa katika taasisi yetu, na pia kumshauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango juu ya masuala mbalimbali ya taasisi hususani katika kampasi hii ya Mbeya. Pia napenda nitoe pongezi kwa meneja wa kampasi ya Mbeya ndugu Adolf Mwakinyuke, wakuu wote wa idara, wahadhiri na wafanyakazi wote kwa ujumla wao kwa jitihada kubwa ambazo wanazifanya katika kutimiza malengo ya taasisi na hatimaye kutoa elimu yenye ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu wa TIA kampasi ya Mbeya kwa mwaka masomo wa 2017-18 ambao leo wanahitimu masomo katika ngazi mbalimbali. Idadi ya wahitimu wote waliohudhuria na wasiohudhuria katika mahafali haya ni 1206, wakiwemo wanawake 590 ambayo ni sawa na asilimia 48.9 na wanaume ni 616 sawa na asilimia 51.1.
Kwa mamlaka iliyopewa na sheria sura namba 245 iliyoanzisha Taasisi ya Uhasibu Tanzania, natamka kuvunjwa kwa mahafali ya 16 ya Taasisi ya Uhasibu Tanzania kampasi ya Mbeya.
I know who I am. We are a chosen generation with a call for to show His excellence.
Tutarudi baadaye tena.
All I require for life, God has given me.
Thank you.